Kupitia katika ukurasa wa Instagram wa shirikisho la soka nchini Tanzania TFF limetoa taarifa juu ya mchezaji Feisal Salum au Feitoto. Taarifa hiyo imetolewa na kamati ya sheria na hadhi za wachezaji, ambapo imeandika: kamati ya sheria na hadhi za wachezaji ya shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF katika kikao chake cha Mei 4, 2023, pamoja na mambo mengine ilisikiliza pia shauri la mchezaji Feisal Salum. Aliwasilisha malalamiko akitaka kuvunja mkataba wake na klabu ya Yanga kupitia barua yake ya Machi 6, 2023. Awali kamati ya sheria na hadhi za wachezaji ilisikiliza malalamiko hayo kwa njia ya maandishi, ambapo pande zote yani Yanga pamoja na Feisal Salum ziliwakilishwa na wanasheria wao ambao walipewa pia muda wa nyongeza wa kufafanua na walichowasilisha katika majumuisho yao ya maandishi. Baada ya kupitia na kutafakari kwa kina hoja zote za pande zote husika, kamati imetupilia mbali maombi hayo kwa msingi kwamba ilishaamua juu ya uhalali wa mkataba wa mchezaji huyo na klabu yake, kwamba ana mkataba unaoendelea mpaka 2024. Kwa mujibu wa sheria, kanuni na taratibu zinazotawala uvunjaji wa mikataba ya wachezaji inayoendelea, mchezaji ni lazima aanze na majadiliano na klabu yake ambayo ndiyo yenye haki naye. Uamuzi kamili kwa pande zote mbili zilizokuwa zinahusika katika shauri hilo utatolewa baadaye kwa pande husika kujulishwa. Hiyo ndiyo taarifa iliyotolewa na kamati ya sheria na hadhi za wachezaji ya shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF kuhusiana na mchezaji Feisal Salum au Feitoto. Sasa watu mbalimbali kupitia katika ukurasa huo wa Instagram wa shirikisho la soka nchini Tanzania TFF wametoa maoni yao. Chaulenge Bernard anasema kwamba kimsingi hamwezi kujikosoa wenyewe, hata kama mlikosea, mtaendelea kushikilia msimamo wenu wa makamu ya awali ili muonekane mko sahihi. Sasa Fei njia nyeupe kasi ili watu wakaumbuliwe huko, ili kamati hizi za siasa katika mpira zije zivunje na kuvunjwa. Ameandika hivyo Chapo Le Bernard. Mwingine anasema kwamba anaitwa One Brother TZ, anasema kwamba Feitoto acha ujinga, unapoteza muda. Sasa nini na wewe msikilizaji, maoni yako juu ya hiki ambacho umekisikia hapa kuhusiana na swala zima la Feitoto? Tujadiliane katika sehemu ya comment hapo chini, lakini pia usisite kusubscribe katika channel hii ili uweze kupata taarifa nyingi zaidi. Lakini kwa sasa tunapatikana katika TikTok, Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Cha kufanya ni kufuata link ambazo zipo katika maelezo hapo chini, yani description, zitakupeleka moja kwa moja katika page zetu za TikTok, Facebook, Instagram na Twitter, bila kusahau Boomplay. Na kama wewe ni mfanyabiashara au mjasiriamali au unataka tu kutusapoti kwani unapenda kile ambacho tunakifanya, basi unaweza kuwasiliana nasi kupitia katika namba ambayo unaiona katika screen yako hapo ikipita, na katika email pia ambayo unaiona hapa. Kama unapenda kile ambacho tunakifanya, basi una nafasi ya kutusapoti kwa chochote kile kuanzia shilingi 500 kupitia katika namba ambayo unaiona hapa katika screen yako.